Haya sawa bwana. Angalia wewe. Ila msipende kuangalia video zenu za usiku ule mapanzia mnafunga. Usiangalie TV hii bana, hii ya shehe.
Usijali.
Sawa, mwenye TV alikuwa na Sigida hiyo.
We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni? Akitaka nikufunze.
Funzo.
Okay, nimewaita hapa, nimepata malalamiko yenu. Kazi mnazozifanya ni kinyume na nilivyowapangia. Kila mtu nimemwekea mipaka yake na sehemu yake. Wewe Segerea, Bonyokwa, Mbuyuni, na wewe Barakuda, Chang'ombe, Tabata Shule. Sasa mnakuja kushindana na kugombana stendi Segerea mbele ya umati wa watu, halafu mnajua kazi zetu hazihitaji makelele makelele. Huoni kama mnakuwa mnaweza mkaleta balaa katika kazi zangu ambazo nazowapa? Hizi mambo sihitaji zitokee tena, na dhumuni la kuwaita hapa.
Bosi mshikaji anazingua. Kila mtu umempangia nafasi yake, kila mtu anafanya kazi anavyoweza yeye. Mwisho wa siku unapofanya kazi yeye, kazidiwa anakuja kuingia paka kwenye mtaa wangu. Mwambie ajirekebishe.
Acha habari za kishamba. Ujue wiki iliyopita bosi huyu kaenda mtaani kwangu, nimemwona Barakuda kule nikamkaushia.
Afande Masalia, nimekuja ofisini kwako na tangu asubuhi nimepambana we, japokuwa mkono wangu umeugojoboa hapa ninapokuambia natembea kama roboti. Huu mkono ushiki chochote hapo ulipo. Lakini nimepambana nikapata pesa kidogo na nikaenda kwenye duka la vifaa vya pikipiki, nimeulizia, nimeambiwa kabisa kwamba tanki la pikipiki yako inauzwa shilingi 24,000. Kwa hiyo nimekuja na 24,000 nikupe ili tumalizane. Na hiyo kazi ya pikipiki siitaki tena, nitafute bodaboda mwingine.
Hivi wewe una akili vizuri?
Nisingekuwa na akili ningetafuta hela mimi mpaka kuja hapa saa hizi usiku huu.
Hivi kuna sehemu duku unaweza ukaenda ukakuta tanki linauzwa 28,000?
Ndio hiyo sehemu niliyokwenda mimi sasa.
Au kuna sifuri umesahau kuiongeza mbele kwamba 280,000?
Tanki la pikipiki iuze 200,000 na shilingi 80,000.
Okay, huko kote nadhani tunaenda mbali. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Usiniambie chochote. Maana unaanzaga hivyo, ngoja nikwambie kitu kidogo alafu mwisho siku utakubinya mkono. Haya, mkono wako baba vunja kabisa. Maana sasa kila ninapojaribu kujibembelezesha kwako naona kama nakuletea shobo. Nimekuletea hapa pesa alafu unataka kuniambia kwa sababu zako nyingi. Haya, mkono wa kwako baba.
Sikuvunja mkono wala kunyosha mkono kwa nia mbaya. Nilikuwa na kupima uwezo wako wa kuhimili mambo magumu, kwamba kwa sababu mwanaume ameumbwa na uwezo wa kuweza kuhimili mambo magumu, kukabiliana na shida mbalimbali.
Kwa hiyo ndo ukaujagua mkono wangu mchana ukaufanya mwii bila kujua kwa maumivu unayopata mimi makubwa kiasi gani.
Na hauwezi jua kitu ulichokifanya mpaka sasa hivi unatembea kwamba bado mkono uko hivi, ni kudhihirisha kwamba wewe ni mwanaume, yaani wewe kidume. Sasa tusiende kote mbali, mimi kuanzia sasa hivi pesa nimekusamehe.
Yaani pesa nisikupe sasa.
Yaani sihitaji pesa aina yote kutoka kwa sababu wewe una hela.
Unajua wewe afande Masalia upo kama kinyonga. Kuna muda mwingine una roho ngumu, muda mwingine una roho ya huruma. Haya, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kuniachia hela. Basi kwa heri bwana babangu.
Subiri. Kwa sababu nimekuambia kwamba huna hela, mimi nataka nikufanye wewe usiwe mtu wa kulialia. Yaani nakutafutia ishu nyingine ya kuingiza hela. Lakini kabla ya kukutafutia ishu, kuna swali nataka nikuulize.
Sema ishu zako zinakuwa ngumu. Swali gani?
Swali la kwanza, kifua unacho?
Sasa sijui nikujibu nini hapa. Maana kujibu jibu la dharau hapo tunakaa nimekudharau zaidi, mwisho siku utanibia tena mkono. Wewe unaweza kifua ninacho wewe ukioni.
Hili linaweza likawa jumba tu. Kifua ni ile hali ya ndani ya mtu kuweza kuhimili mambo, kubeba mambo, kuwa msiri.
Mimi siri ninayo.
Alafu wiki ile siku kuna siku mbili zimepita hapa nimemwona pale Chang'ombe. Hapo yeye anachukulia poa nikamkaushia. Leo mimi nimeenda mtaani kwake leo tu siku moja kaanza kuleta ugaigai pale mpaka kanijazia watu. Sasa mimi habari kama hizo mimi nimemind, alafu anachukulia poa, alafu dakika za mwisho tutakugombana, alafu tutakuumizana, alafu bosi tutakuletea matatizo sisi. Kwa sababu kazi yenyewe sio wenyewe, wewe mwenyewe unaelewa.
Sasa kunitia aibu kama vile mbele ya stendi watu kibao inakuwaje sasa? Mimi nimemind kweli yani. Mwambie asinichukulie poa bosi.
Okay. Sijawaita hapa ili mzozane au msutane. Hii ni timu. Afu kazi yetu inahitaji umoja na usiri mkubwa na uvumilivu, ushujaa. Afu nimewaamini kila mtu asimame sehemu ambayo nilompangia, afanye kile nilichompangia. Kama huwezi kazi, njoo ofisini, sema siwezi kazi, ukauze maandazi hivyo. Lakini kama unaweza kazi, simama kwenye kazi. Ndio maana ikaitwa kazi, lazima uwe mtu kazi.
Siri ninayo wewe.
Okay. Nataka nikupe kazi. Lakini hiyo kazi kuna mambo haya
vidole viwili.
Ukifaulu wewe unakuwa tajiri, sio maskini tena.
Na nikifeli hiyo unaweza ukashangaa na binywa tena mkono hiyo.
Yaani ukifeli sio tu kubinywa mkono. Unaweza ukahatarisha maisha yako, unaweza ukafa.
Hayo madili yao siyataki yani. Niachie mimi na maisha yangu, nipuyange tu mtaani haka madili yao ya kusema mtu mpaka unakufa ukikosea. Sitaki mimi.
Yaani kwa wewe nilivyokuona kwa muda mfupi huu, mambo yote ya kukunyosha mkono, kupima uwezo wako, jinsi ulivyo na mambo ya ujanja ujanja, hii issue unaiweza.
Haya issue gani? Maana kwanza usikatae kazi. Ngoja kwani nisikize hii kazi yenyewe.
Ehe. Nyumbani kwangu nina karo la choo. Lile karo limejaa. Kwa maana hiyo inatakiwa aidha tuchimbe karo lingine au lile pale tulizibue. Unajua hiyo kazi unaiweza.
Salau kweli yes. Kwa hiyo wewe umekaa Masalia kwa professional yako mpaka umepewa kazi ya upolisi, ukaona kabisa mimi mbwa naweza kufanya shughuli hiyo, si ndio? Yaani mimi kuchimba choo mimi. Mimi wa kuzibua choo chako Masalia, yani mzigo unaweka wewe, mimi nije kuzibua kweli? Usinidharau kiasi kama hicho wewe. Mimi nimezaliwa. Umeelewa vizuri eh? Mimi na mama yangu anaitwa Nyangemba, mama yangu mkulima mzuri wa mpunga tu. Ushaelewa? Anaweza kuleta vyombo viwili vya mpunga na maisha yangu yakawa rahisi. Siwezi kuzibua choo katika maisha yangu hata siku moja. Mimi maskini jeuri.
Okay, nimekuelewa. Lakini kuna kazi nyingine pia. Mimi wewe nataka nikufanye uwe informer.
Informer? Informer ndo nini?
Yaani mtu ambaye anatafuta taarifa. Taarifa sana za uhalifu. Ujue hili jiji letu hili ni kubwa sana. Lakini natakiwa matukio yapo mengi. Watu kama nyie ndio ambao mnaweza mkatusaidia. Kwa sababu uchizi wako ukiufanya katika maeneo mbalimbali, unaweza ukabaini kuna watu sehemu wanafanya matukio vitu ambavyo sio vizuri. Unatembea tembea kwenye mabaa, unatembea tembea kwenye vijio vya kahawa, sehemu tofauti tofauti.
Wewe unataka mimi niwe shushushu.
Si mnanielewa?
Sawa boss.
Na kuna mzigo mwingine uzito kama wa 50 nimeuweka somewhere kwenye gari la matakataka. Utachukua 25 na wewe 25. Remember that thing good for your life. Kila mtu asimame kwenye maeneo yake.
Sawa boss.
Pambana kwenye maeneo yako. We work together, we enjoy together. You know what I'm saying?
Yeah.
Tunafanya kazi pamoja na tuna enjoy pamoja. Ndio maana nimewaita hapa, unywe, ule unachotaka wewe, sawa. Na mnajua mkiwa na mimi amteteleki. Mji wangu upo kwenye mikono yangu. Na nyinyi sasa ni vitongoji vyenu vipo kwenye mikono yenu. Pambaneni. Unacheka huku kibunda kimejaa, so unacheka huku afu unauza mandazi.
Sawa boss.
Sio legelege, natakiwa mkaze. Unanielewa? Umemaliza.
Masalia, unataka mimi niwe shushushu? Kwa hiyo mimi ni askari kidole? Unajua madhara ya askari kidole wewe? Haya, nimemfanyia mtu unafiki, nimepita chochoni kanirushia jiwe. Mkono ndio umekaa hivyo, nataka niwe chongo? Unataka niwe mwimba muziki niwe chongo? Na kuuliza?
Ukizaliwa mwanaume
ni mateso.
Ni mateso, lakini pia ujasiri. Ndio maana nimekuuliza una kifua.
Nisikie ngombe kitu kimoja. Mimi katika maisha yangu kwanza nawachukia maaskari. Yaani maaskari au mashushushu siwapendi. Sasa wewe ukiniambia niingie katika hilo grupu hiyo, hiyo kitu ambayo siwezi kufanya duniani.
Okay, kila tukio moja 300,000.
Eh?
Yaani ukitoka sasa hivi hapa, ukienda sehemu ukakuta kuna vijana wanavuta bangi. Yaani zile sigara bwege. Afande, kuna sehemu kuna vijana wanavuta bangi. Lakini muuzaji ni fulani. Yaani mimi nikiwakamata nikiwatia nguvuni 300,000.
300,000.
Cash money.
Kaona nishawishi.
Hiyo ina mbambamba. Sasa ukileta tukio kubwa zaidi, labda kuna watu wanauza madawa ya kulevya, sio ni nini? Hiyo ni milioni 3.
We. Hakuna mtu anayekataa kazi hiyo. Kumbe ndio maana mtaani kwetu mashushushu wako wengi. Kuna mashushushu wengine unakuta mpaka wana bodaboda wanazimiliki za kwao.
Na ukipona huu mkono na kuahidi na kupatia bodaboda na mafuta kila siku najaziwa.
Mimi nafanya hiyo naiweza. Mimi nikajua labda pengine unapewa shilingi 5,000 au 10,000, kama 300,000 sio au milioni 3. Wewe mimi nakubali hiyo kazi. Mimi nikatai ujinga, mimi na ujinga gani kukataa milioni 3 mimi? Basi sawa. Mimi naianza leo hiyo kazi.
Sasa hivi, yani wewe ukiniletea taifa sasa tukafanikisha. Pesa ipo.
Basi sawa.
Yaani humu unavyoona cheki zimo humu. Unaandikiwa, unaenda unachukua pesa.
Basi nashukuru sana ndugu yangu.
Huu hapa.
Unaniumiza mpaka huko.
Mimi najua wewe jasiri.
Jasiri wapi unaniumiza mjinga nini wewe? Basi sawa, mimi nimekuelewa hapa.
Fresh, fresh.
Acha. Nikanyaga mkono mimi.
Ila zingatia. Uwe na kifua.
Sawa, sawa.
Okay, nimewasubiri sana kwa muda mwingi, lakini nafurahi kwamba mmefika salama, na kikubwa zaidi nafurahi kazi imeenda salama, imeisha salama. Nilikuwa na mashaka na MC. Of course kijana umenifurahisha, nakula tena mkataba mwingine na nimewaingizia hela kwenye akaunti zenu. Weka tulivyoongea, nimekuingizia milioni 6. Wajina, 6 million for your account.
Thanks boss.
Positive. And Paraga.
Naam boss.
Account yako inacheka. 6 million.
Asante boss.
MC, nimekuingizia milioni 2. Najua kwa nini unaona nimeanza 6 6 6 2. Ni kwa sababu ya sababu hizi ninazokuja kukupa sasa hivi. Sababu gani? Okay, vizuri. Kuna msichana kabla hujaondoka ulimfumua, ukavunja miwani, umempa kichapo sana, umembutua vizuri, nimefurahi pia, umemuumiza jicho la kulia. Sasa anaitwa Fau, ni mtoto wa dada yangu. Sisi watu wa Kolelo, Waluguru, tumbo moja. Ni mtoto dada yangu, ni ndangi ndanga, yani ungekuwa sikujui saizi na mwaga ubongo. Mawani 70,000, ila kikazi mawani atakuwa anauzwa kama 700,000. Nimekata 700,000. Nimekata 1.5 faini ya kumpiga binti yangu. Mjomba ni mama, ila mnusu kuniita mama.
Blaza samahani bwana.
Niambie.
Eti hapa wanauza anzuki.
Anzuki? Anzuki haipo hapa.
Togwa.
Togwa haipo hapa, ni baa.
Gongo.
Gongo hamna, ni bia.
Hata libeneke hakuna.
Hapa ni baa, sio ubanda. Hizo pombe unazouliza za kienyeji hapa haziuzwi.
Eti kaka, hauwezi kunikopesha tabia moja?
Hapa hatukopeshi, unakuja na hela cash.
Basi sawa bwana.
Baba.
Haya.
Haya.
Kwa heri basi.
Haya, kwa heri bwana.
Haya.
Haya.
Lakini lakini sawa.
Sawa sawa. Vipi, umelewa nini?
Nilewe wapi mimi? Sina shingo nyekundu ya kulewa. Kama unaweza kunigia tabia moja ya mseleleko nige.
Haya bwana, poa.
Eh?
Poa, nenda lako.
Angalia kwa nisubirie, kumbe poa yako kunigia imani.
Tembea tembea babu.
Na 2,700,000 ukijumlisha na ile 700,000 inakuja kama milioni 3 hivi, ukijumlisha kule na hiyo milioni 2, milioni 6, 2,700,000 ni kwa ajili ya ndoa ya wewe na binti yangu. Of course binti yangu kachekelea sana. Mjomba, Nikamwambia no, MC namwamini, afu kijana wangu. Nitahakikisha unafunga ndoa na mjomba wangu.
Kwanza jasiri mjomba wangu, mvumilivu, hajakutaja kiolela holela. Kakuhaidi. Na mimi nimekubali umembutua kweli kweli kwa sababu upendi ujinga kwenye kazi yako. Ndio maana nimekuongezea mkataba mwingine. Kula milioni 2 kwenye akaunti yako.
Sasa kwa nini unakata bila makubaliano? Na swala la ndoa ni issue ya kupangiliana kati ya mimi na yeye. Unakurupuka tu kwamba unasema sisi tuoane. Hilo swala haliwezi kuwezekana.
Okay. Kwa unataka tu upige pige nini au mkikaa maskani useme loose ball limetandika. Yaani umchezee binti yangu alafu baadaye uende sehemu nyingine kwenye hilo limegonga mwamba. La kwangu huwa alipingwi. You understand, MC? You must accept everything I want to tell to you. You must accept it. You understand?
Ah, sawa boss. Nimekuelewa. Afu nimeipenda.
Don't stop me.
Hivi Paraga, nyinyi mnaona imekaaje hii? Yaani mimi nipewe milioni 2 kuuza roho kote yani. Wewe umenimezesha mimi madawa eh? Wewe umenigea mchongo kicha wangu, si ndio? Wewe unaionaje kupewa mimi milioni 2 afu nyinyi mkapewa 6 6? Sasa nisikilizeni. Milioni 2 kwangu mimi ni pesa ndogo sana. Yaani nikipiga mshindo wangu, acha hizo smartphone. Naingiaga santemu watu wa chuo kuna nachukua mpaka yani mi tablet, mi laptop. Sasa milioni 2 inanishinda mimi. Sasa nawaambia nyinyi kama wanangu, au sio bwana? Katika sita yako wewe Paraga, sita yako wewe na wewe. Nataka utoe moja, toa moja, toa moja. Nafikiri kila mmoja atakuwa nazo milioni 5 5, mimi nitakuwa nazo 5. Na hii swala nataka kuniletea mimi la kumwoa binti yake Fau. Mimi nilikuwa napiga tu kwenye imla Selembi mwandiko. Ajichanganya mwenyewe akajifanya kwamba ananipenda, alafu leo nataka kuniletea habari kwamba nataka nimuoe. Hilo swala kwangu haijakaa sawa. Yaani haijakaa sawa kwangu hilo swala. Nisikizeni niwaambie mboi. Sijawahi kubahatisha katika michezo ninayoicheza mimi hata siku moja. Yaani sijawahi kubahatisha wala sijawahi kuteleza hata siku moja.
Sikia mbovu yangu nikwambie. Si unajua kutokana na vipi? Yule ndo bosi, afu bosi kashaongea. Yule akiongea ujue apingwi hata kidogo. Wewe ushakanyaga kutokana na vipi? Wewe umemkinda sana mtoto wake ambaye mjomba wake ujue. Afu yule mtoto wa nani? Mtoto wa dada yake. Kutokana na vipi? Yule ndo maana akakata mazingira yake kule kule juu. Hiyo sisi haituhusu. Kwa hiyo utajua unachekecha vipi homeboy.
Dada, ilikuwaje kwamba mtoto dawa hujampeleka hospitali akapima?
Mdogo wangu, shida pesa. Shida sina hela mdogo wangu.
Una hela? Sio sawa bwana kumpia ana hela wewe?
Ndio ana hela. Nilipotoka huko kanipa 20,000 tu. Na hiyo 20,000 yenyewe nimepitia vikoba pale kwenda kulipa. Na nimekuja hapa kumnunulia hivi panado, joto litapungua tu.
Sawa, hiyo 20,000 umeenda kulipa vikoba. Kwa hiyo usimpigie baba yake simu.
Baki mwenyewe kila nikimpigia simu hapokei. Yaani hapa cha msingi ni kumwomba tu Mungu. Hiyo panado ambayo nimempa hapo mara 10 bora hata akimla baadaye hiyo itakuwa limepungua.
Lakini jaribu kumpigia tena, kama alishakupa 20,000 atashindwa vipi kukupa hela nyingine? Si umesema ana hela wewe?
Mdogo wangu. Mwanaume mwenyewe kanipa 20,000. Hata kama ni mapenzi gani uko kanipa 20,000 muda ule tena nimuombe tena jioni 20,000 kweli. Sasa naona mimi nina tamaa. Ngoja nikufunze mdogo wangu. Wanaume wenyewe ndio hawa hawa. Hata kama nakupenda vipi, sio kakupa hela sasa hivi baadaye tena unamuomba hela ataona nina tamaa. Sawa? Kwanza mtu mwenyewe katuambia kule twende tukamie kule mimi wewe na Masudi. Leo hii tena nianze kuleta tamaa mdogo wangu. Sasa naona mimi sina akili pia.
Ila ni kweli dada yangu.
Haya, twende tukapumzike mdogo wangu.
Sikia MC. Acha mapepe. Acha kujiponza. Hii ni kazi ya kwanza tu. Zipo kazi nyingi. Sawa mwanangu?
Poa, sikia mzee. Ni kama mara ya kwanza jinsi nilivyokupoint nikajua kabisa kwamba huu mchongo utauweza, na ni kweli umeuweza kwa asilimia kubwa tu. Na sema yule bosi hataki umletee mapepe kama ulioyaleta. Hata pale penyewe umeleta mistake sana kujibizana naye tu pale. Sema kwa vile umeamaliza pale. Mistake kama hiyo sije kajitokeza. Pale umejibizana naye sana pale.
Sema kafanya ku clear tu. Unaona? Siku nyingine mwanangu ukirudia kitu kama hichi, hata kukumwaga ubongo haoni noma yoyote yule mshikaji. Na ashindwi.
Yaani siogopi kunimwaga ubongo, siogopi hata mganga. Yaani nikiwa napambania haki yangu. Yaani ningeuza roho. Nafikiri bwana mkubwa nakumbuka wakati umenimezesha ile madude. Nikwambia kabisa manusura akufa. Eh? Na wewe ndio ulioniponza kwamba niende kufanya kazi na huyu kichaa.
Nakumbuka.
Wewe kichaa wangu sana. Eh? Wewe unaionaje kupoa mimi milioni 2 alafu nyewe mkapoa sita sita?
Oa chafu yangu, sikiza nikwambie. Acha mapepe, tulia, tupige kazi. Alafu huu mchongo ndo kwanza umeanza. Hii ndo kwanza safari ya kwanza umboi. Tumeingia na mwenyewe umeona, tumesagalanya fresh na tumerudi salama. Kwa hiyo acha mapepe, acha noma, tula, tufanye kazi.
Sikia Palaga.
Ndio.
MC, kwa mchongo mwingine. Huu mchongo sio milioni 6 tena. Huu ni wa milioni 20. Kazi tu kazi, unapata pesa. Na mchongo wenyewe unahitaji nyongo ya bibi lizee kwenye macho mekundu 10.
Yaani anataka nyongo. Hivi mbona bosi anachukulia chicken mayai?
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha.